Naam, hali gani mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Ahmed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegia. Niko ndani ya karakana ya ukarabati wa vichwa hapa Morogoro, karakana kuu ya shirika la Reli Tanzania TRC. Na leo hii ni ziara ya bodi ya wakurugenzi ya shirika la Reli Tanzania TRC ikiongozwa na mwenyekiti Ali Karavina akitembelea karakana hii. Kwa undani zaidi kuhusiana na ziara hii ambayo ina uhusiano mkubwa sana na maandalizi ya uendeshaji wa reli ya kisasa SGR, huyu hapa mwenyekiti mwenyewe Ali Karavina akieleza.
Lengo la ziara ilikuwa ni ufuatiliaji wa yale tuliokuja kuyaangalia mwaka jana. Zile injini tulizokuta hapa zimeharibika zote, injini 11. Tukatoa maelekezo kwamba zile zinazoweza kutengenezeka zitengenezeke. Tukawafuata wale waliokuwa wamepewa mkataba wa kutengeneza, wakatuhakikishia kwamba watatengeneza injini 10 mpaka kufika mwezi Disemba. Kwa bahati mbaya mpaka kufika mwezi Disemba zikawa zimetengenezwa injini nafikiri 3 au 4 tu. Na ile haikulingana na kitu tunachotaka kufanya. Kitu tunachotaka kufanya ndio hilo swali lako la pili, kwa sababu hatuwezi tukasubiri mpaka reli ikafika mwisho ndio tukaanza kazi. Hapana. Tunataka tutumie kila kipande cha reli iliyokwisha tengenezwa ya SGR kutengeneza pesa. Tutafanyaje? Tunatengeneza pesa kwa hawa mabwana wa karakana kutusaidia sisi kutengeneza injini hizi. Tunahitaji injini 10 ili tutengeneze block train 5 zitakazoweza kuwa zinabeba mzigo kule, kwa sababu mabehewa yetu 250 wizara inatufanyia mchakato wa kuyaleta, ili tutakapoanza sisi kuenda na abiria Dodoma mwezi wa 7 na SGR, tutakapofungua SGR kwenda Dodoma, tutakapoanza sisi tuanze na mchakato wa kubeba mzigo kutoka bandarini.
Kwa maana SGR.
Tunataka kubeba makonteina yaliyoko bandarini, tuyafikisha aidha Ihumwa, tufanye transshipment pale, kuna hard standing iko pale imejengwa, au tujenge hard standing Bahi, tuwe tunafanya transshipment pale. Tutakuwa tumekava sehemu kubwa sana ya SGR, tunabeba mzigo, itatuingizia fedha nyingi, karibu kilomita 500 na kitu hivi. Lakini wakati huo huo tutakuwa tumepunguza masafa ya hizi injini zetu ambazo ni dhaifu kutembea kwenye central line. Zitakuwa zinatembea zinaishia pale, tunahamishia mzigo kwenye SGR, na unajua SGR tunatengeneza treni kubwa. Kwa hiyo treni zetu mbili, block train 2 au block train 3, zote zitaingia kwenye SGR moja, na kwa masaa machache tutakuwa tumeufikisha huo mzigo bandarini. Kwa mfumo huo tutakuwa tumeanza kujiingizia pesa sisi wenyewe na kupunguza matumizi kutoka serikalini.
Na mtazamaji, kama ambavyo umemsikia hapo mwenyekiti wa bodi akieleza lengo la ziara na namna ambavyo wanakusudia karakana hizi kuleta tija katika uendeshaji wa reli, hasa katika uhusiano wa uendeshaji kati ya reli hizi mbili, kwa maana ya reli ya zamani na reli ya kisasa ya SGR, mara baada ya uendeshaji katika reli hiyo ya kisasa, miundombinu mamboleo kabisa kuanza kama ambavyo limetolewa agizo la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hapa ndani ya karakana shughuli mbalimbali zinaendelea, ikiwa ni pamoja na ukarabati wa vichwa kama hivi, shughuli ambazo zina umuhimu mkubwa sana katika uendeshaji na katika kuhusianisha reli hizi mbili. Basi hapana shaka hili litakuwa na tija. Na kukaribisha kumsikiliza kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC kwa kutambua umuhimu wa karakana hizi katika kuhusianisha uendeshaji wa reli hizi mbili, namna gani ambavyo shirika linajipanga kuhakikisha maboresho makubwa katika karakana mbalimbali za shirika la Reli Tanzania TRC ikiwemo hii ya hapa Morogoro.
Kwa hiyo bado hii reli tunaitegemea sana na tunaendelea kuitegemea. Kwa hiyo kikubwa kinachofanyika huku, tunaendelea na ujenzi wa SGR, bado tunaendelea na ukarabati wa miundombinu ya reli ya zamani kwa maana MGR. Na mikakati hiyo, miradi hiyo ni kuanzia ukarabati wa njia hadi ukarabati wa miundombinu mingine kama karakana pamoja na majengo. Kwa karakana ya Morogoro. Morogoro hapa kuna vitu viwili vinafanyika. Kuna karakana ya vichwa vya treni na vile vile tuna chuo cha reli, tawi la chuo cha reli. Kwa hiyo tuna mpango mkubwa kwa sasa hivi wa ukarabati wa hii karakana kuirudisha kuwa ya kisasa kabisa.
Kuiwekea vifaa vya kisasa, lakini vile vile chuo tuna ukarabati mkubwa wa madarasa ya chuo na kuweka mazingira mazuri kwa ajili ya wanafunzi, ambapo kwa upande wa chuo tutakarabati kupitia kipande fund iliyoko kwenye kipande cha kwanza, yani lot 1, ambayo hiyo iliingia kwenye mkataba. Kwa hiyo kitakuwa chuo cha kisasa, lakini karakana hii pia itakuwa na vifaa vya kisasa kabisa kuhakikisha kwamba sasa MGR ina support kwa kiasi kikubwa SGR. Kama mlivyosikia mwenyekiti alivyosema kwamba tuko kwenye ujenzi, lakini mikakati ni kuangalia ni kwa jinsi gani sasa hii MGR itasaidia kuhakikisha SGR inafanya kazi. Kwa maana MGR ikiwa vizuri, tunaweza tukafanya ule utaratibu tunasema wa kuhamisha mizigo, transshipment. Ukitoka na SGR, ukifika pointi fulani ambapo SGR bado haijafika, MGR itabeba ile mizigo kusogeza. Hiyo ni kuondoa ule kupunguza umbali na muda wa safari, lakini kuhakikisha tunafikisha mizigo kwa wateja wetu kwa wakati. Kwa hiyo tuna ukarabati huo ambao unaendelea, umekwisha anza, na tunategemea kwamba utakapomalizika basi tutakuwa na majengo, miundombinu ya kisasa kabisa, na hizi reli zote mbili zitaweza kufanya kazi.
Ndani ya kuta za majengo haya ndiko ambapo shughuli hizi zinafanyika, mafundi na wataalamu wazao wakiwa hapa kuhakikisha ya kwamba kile ambacho kilidhaniwa ya kwamba hakifai tena kinarudi na kuwa na tija katika uchumi wa Mtanzania kupitia usafirishaji kwa njia ya reli. Kama haujapata kwa kina kitu gani kinafanyika hapa kwa maana ya shughuli za hapa, na kukaribisha kumsikiliza meneja wa ukarabati wa vichwa vya treni kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, idara ya uhandisi mitambo, mhandisi Kevin Kimario akieleza shughuli hasa ambazo zinafanyika hapa.
Humu ndani ya karakana ya Morogoro tunafanya shughuli zote za matengenezo ya vichwa vya treni, na shughuli hizi zinakuwa ni yale matengenezo yaliyopangiliwa, tunasema ni preventive maintenance, na pia tunafanya breakdown maintenance kama kichwa kinakuwa kimetoka, kimepata itilafu ambayo kimsingi haikukusudiwa kama ajali, tunakuwa tunatatua changamoto hizo. Lakini pia katika karakana hii tunafanya shughuli nyingine za ufufuaji wa vichwa vya treni. Tuna vile vichwa vya treni vya kizamani ambavyo tunasema kwamba haviko tena kwenye operation kutokana na wale manufacturer kutokuzalisha tena vipuri. Kwa hiyo vile vichwa tunakuwa tunaviunda upya kwa vifaa vya kisasa ambavyo manufacturers, wazalishaji wa vifaa vya matreni wanavizalisha, basi tunakuwa tunavifufua upya kwa kuviunda upya katika karakana hii ya Morogoro.
Wakati safari za treni za kisasa za SGR zikitarajiwa kuanza hivi karibuni, kati ya vipande viwili ambavyo vimekamilika kwa kiasi kikubwa hivi sasa, kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, Morogoro mpaka Makutupora, jumla kilomita 722. Miundombinu hii, majengo haya, karakana hizi zinategemewa kufanya makubwa kupitia uhusianishaji wa uendeshaji kati ya reli mbili za MGR na SGR na hatimaye kuwa na tija, kupunguza muda wa usafirishaji kati ya bandari ya Dar es Salaam kuelekea magharibi mwa nchi na hatimaye kuvuka mipaka kuelekea mataifa kama vile Kongo, Rwanda, Burundi na hatimaye Uganda. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea, na hii ndio mwisho kabisa wa taarifa kuhusiana na ziara hii ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na wajumbe katika karakana ya vichwa vya treni hapa mkoani Morogoro. Asante na kwaheri kwa sasa mpaka wakati mwingine.